Habari, karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV na kama ilivyokuwa kawaida yetu bwana, huwa tunakutana na watu mbalimbali, nia na madhumuni ni kujuzana na kuelimishana juu ya mikasa mbalimbali, shuhuda mbalimbali, changamoto kupitia maisha ya watu, na mimi na wewe tunapata nafasi ya kujifunza na kupata elimu ambayo elimu hii huwezi kuipata darasani, hata uwe na madigrii na madigrii, lakini hii elimu ya duniani ambapo unaipata hapa kupitia Perfect Bongo TV, kupitia hawa wageni wetu ambao tumekuwa tukikutana nao kila siku. Na leo tumekutana na brother hapa ambaye kaka huyu alikuwa na changamoto za maisha yake huko nyuma, lakini sasa hivi ni mtu mwema, mtu wa tofauti, mfano wa kuigwa, kioo cha jamii, na ni mtu ambaye anamtumikia Mungu kwa sasa hivi kupitia njia ya uimbaji. Kwa hiyo tuko naye hapa na tunazungumza naye, atatueleza kinaga ubaga, tumfahamu vizuri, yeye ni nani, alipita njia zipi mpaka leo hii ameamua kumtumikia Mungu katika njia ya kuwa mwimbaji. Kaka, habari yako?
Habari nzuri, habari nzuri.
Salama kabisa.
Salama kabisa, namshukuru Mungu.
Kwanza kabisa, kwa mtu ambaye anakufahamu, anakuona sasa hivi kwa mara ya kwanza, anataka kukufahamu, majina yako labda ni nani, wewe ni mwenyeji wa wapi, mzaliwa wa wapi, na kila kitu kuhusiana na wewe.
Haleluya. Kwanza umesema kwamba mimi kwanza ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Amos. Sawa, sio kwamba nimepitia mambo magumu tu, hapana. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Yesu ameniokoa kutoka sehemu mbaya akanipeleka sehemu iliyokuwa sahihi. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa Mungu. Yaani ukinitambulisha unanitambulisha kama mtumishi wa Mungu.
Okay, ngoja basi turekebishe hapo, mtumishi wa Mungu Amos.
Amina. Amina, amina. Sasa kabla sijaongea, kwanza nilipenda kumheshimisha Mungu wangu. Tufanye maombi kidogo kwa ajili ya kufungua. Kwa sababu hiki tunachokiongea kinaenda kusaidia watu wengi sana. Kuna watu wanaenda kubadilika kupitia mahojiano haya. Kuna wengine wanaenda kupanda daraja kupitia mahojiano. Kuna wengine wanajua haiwezekani, kumbe inawezekana, lakini tukiwa tumemtanguliza Mungu wetu mbele alokuwa hai Yesu Kristo. Asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante mwenye upendo, asante mwenye mamlaka. Najikabidhi mikononi mwako Baba Jehova mwenye nguvu, mwenye utukufu na rehema zote. Mimi si kwamba ni bora hata kidogo, ila ni wema wako tu, ni neema yako tu na utukufu wako Jehova mwenye nguvu, Baba mwenye utukufu. Baba, nashuka mikononi mwako Baba, nashuka mbele ya miguu yako Jehova mwenye nguvu, nikitanguliza shukurani Baba, nikitanguliza kipindi hiki mikononi mwako Baba. Mimi sina uwezo wa kubadilisha mtu, mimi sina uwezo wa kusema nifikie kila mtu, ila nguvu zako na utukufu wako Baba vinaweza vikatembea mahali popote. Baba nisaidie, Jehova tusaidie. Haya mahojiano yaende kubadilisha watu wengine wengi wengi, sio kwamba waliopitia ushoga tu, hata wenye madawa ya kulevya, hata wale majambazi wa makubwa, hata wale wenye ambao wanawazia mabaya taifa, wote wanaweza kubadilika kupitia ushuhuda huu. Tunavunja kila roho zote za kiadui, kila kipingamizi chote cha shetani kwa jina la Yesu. Tunaharibu kila mipango yote ya adui, tunatanguliza utukufu wako. Amen. Asante Yesu.
Ndio. Mtumishi, asante sana kwanza kwa maombi.
Amina.
Hapa tayari nahisi mahali hapa utukufu wa Mungu umeshuka.
Amina, amina, amina.
Sawa. Mimi nataka nikujue Amos kwamba historia yako huko nyuma ulikuwa ni mtu wa namna gani mpaka ukafikia leo hii. Taratibu kabisa.
Amina, amina. Kwanza mimi namshukuru Mungu kwa kuchaguliwa. Mimi nimechaguliwa na Mungu. Wapo wengi wako kwenye dhambi lakini mpaka sasa hawajatoka, na wengine wamefia katika dhambi. Ila mimi nimechaguliwa na Mungu. Mimi kwa jina maarufu nilikuwa naitwa Anti Asu. Anti Asu.
Anti Asu.
Ndio lilikuwa ndio jina langu, ambayo ilikuwa ndio maarufu, ambao ni jina lilikuwa linaendana toka na matendo yangu. Lakini kwa jina kamili nilikuwa naitwa Asumani Hamisi Kanyama. Lakini nikabadilishwa toka na yale matendo yangu nikaitwa Anti Asu.
Asumani Hamisi Kanani Kanyambi.
Kanyama.
Na sasa hivi umeniambia wewe ni mtumishi Amos. Kutoka Asumani mpaka kuja Amos, kuna story hapo kati. Mimi nataka kwanza kabla tujafika kwa Amos tumjue kwanza Asumani. Asumani alikuwa ni mtu wa namna gani kabla hajakuwa Amos?
Amina, amina. Jina la Bwana litukuzwe. Ninachoweza kusema mimi ni kwamba toka udogo wangu nilijikuta napenda michezo ya kike. Katika ile michezo ya kike ikaja ikanitawala. Baada ya kuwa imenitawala nikajikuta yani Sio kusema nilijiingiza, nimekuja kujikuta tu. Maana kuna kujiingiza ni ile unakiona kitu unaingia, lakini nilijikuta. Umenielewa?
Kwa kupenda michezo ya kike.
Ehe, nikajikuta niko katika yale mambo ambayo naweza nikasema magumu, na ni magumu kuhadisia, isipokuwa Biblia inasema, Injili inasema ukimuonea aibu Mungu naye atakuja kuonea aibu siku ya mwisho. Mimi hiki ninachokitoa ni ushuhuda. Alafu ni yale ya zamani. Mimi sasa hadi miaka 12 sasa natoa ushuhuda kwa kujenga watu. Umeelewa? Kwa akili za mwanadamu, kwa mambo niliyopitia, sistahili hata kuongea tena. Ingebidi alishapita, lakini ushuhuda unajenga. Na mimi Mungu ameniokoa ili niweze kuwashuhudia wengine waweze kutoka kule walipo wanifuate. Mimi hajaniokoa kwa bahati mbaya. Kwa hiyo nikitoa ushuhuda si kwamba najizalilisha kama wengine wanavyosema, sijizalilishi, mimi namtukuza Mungu, matendo makuu aliyoyafanya, sionei aibu injili kuitangaza. Ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo utatoa ushuhuda sawa na Mungu anavyoniwezesha
Ni kama shujaa fulani vitani.
kabisa, kabisa, bila kupindisha, bila nini, ili watu waweze kwa. Basi baada ya kuwa hivyo, mimi nilikuwa kama na miaka 10 kujitambua kwamba napenda ile mambo ya kishoga. Nilikuwa niko darasa la pili. Baada ya hapo sasa nikacharuka kupenda mambo ya kishoga, ya kishoga, ya kishoga.
Wakati huo rafiki zako ni wanawake ama ulizaliwa na dada zako ambao wa kike ndio walikuwa wanapenda kucheza nao?
Wanawake tu. Hapana, walikuwa wamechanganywa kabisa wanaume na wanawake. Lakini kajikuta napenda habari za kike, za kike, na nikinunua nguo, yani kama mfano ni shati nalifunga kiunoni. Natafuta na nyingine navaa kwa juu kama sketi vile. Kama ni t-shirt na ishushi inakuwa kama ni t-shirt na ishushi inakuwa kama sketi. Umeelewa?
Wakati huo sasa unafanya hiyo michezo, yani unapenda kuvaa vitu vya kike, kucheza na wanawake, wazazi labda walikopo wanakuchukuliaje ama walikopo wanakukataza lakini husikii?
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja kwa miaka hiyo. Kwanza kitu kama ushoga kwa kijulikana kama kuna watu wanafanya kitu kama hicho. Hata mimi sikujua kama kuna vitu kama hivyo. Umeelewa? Unajua kuna kitu nakifanya hujui kama ni kibaya. Mimi sikujua kwamba kwanza kuna madhara au kama Mungu hapendi. Alafu unajua vijijini, yani hiyo elimu hamna. Kwa sasa hicho kipindi niko hapa Dar es Salaam, kipindi hicho mambo ya ushoga ilikuwa sio sana. Piga mahesabu, rudi nyuma miaka 10, tuseme miaka 20 iliyopita. Hayo mambo yalikuwa, yani ukipita barabarani kwanza unazomelewa, unaonekana kama vile yani wewe ni yani kama vile mhalifu, yani unavozomelewa, unavofuatwa nyuma na wingu la watu yani, na kupigwa unapigwa.
Ni nadra kumuona shoga.
Shoga shoga shoga, unazomelewa. Kwa hiyo kuna jitahidi unatoka usiku tu. Unatoka usiku.
Sasa mimi nataka tuanzie huko huko ulipokuwa kijiji. Kwanza ni kijiji gani?
Mimi ni Kigoma.
Ah, Kigoma. Okay, huko ndiko walikokuwa wazazi, baba na mama. Sasa baada ya kuwa sasa unabadilika vile, unapenda vitu vya kike, mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika hivyo, kujihusisha katika hivyo vitendo, ilikuwaje kuwaje? Yani ni nani ambaye labda pengine labda alikuingilia ama mara yako ya kwanza ilikuwaje kuingia katika hivyo vitendo rasmi, tukiachana na ile ya kuvaa sijui kufanyaje? Maana unaweza, kuna mwingine anaweza akavaa lakini bado hajawa anafanya matendo ya kishoga lakini si shoga. Ile mara ya kwanza kabisa unajiingiza ukiwa huko Kigoma, sijui ni darasa la pili, sijui ni darasa la ngapi?
Amina, nakumbuka nilikuwa kama na miaka 12. Kulikuwa dereva mmoja hivi alikuwa anaendesha mabasi ya kwenda Kibondo. Basi akanipa lifti hadi Kibondo, akawa ananipeleka Kibondo, kurudi kurudi kurudi.
Kibondo, ulikuwa na safari za Kibondo za nini?
Hapana, yani yeye mwenyewe ndio alikuwa ananipeleka, yani niseme.
Au uko unaenda Kibondo ambako kuna ndugu ama unaenda tunapelekwa?
Na kwenda tu, napelekwa tu kama yani nikawa ni mtu wangu wa karibu, ni mzee tu, ameshafariki sasa hivi. Ni mzee tu alikuwa anaendesha gari, basi mwishoni akaja akaniacha Kibondo. Kuniacha, yeye ndo aliniingiza kwa kifupi kwa mambo hayo, sio kwamba aliniingiza, nilijikuta niko hivyo, lakini ndo alikuja kunifundisha mambo hayo sasa. Nikajikuta sasa kwamba hayo mambo yanafanyika hivi, sikuwahi kujua kwamba mwanamume na mwanamume wanaweza kukutana, sikuwahi kujua maishani mwangu. Baada ya hapo akaniacha Kibondo. Baada ya hapo ameniacha, na hakika watu wa Kibondo wananikumbuka, nikisema Asu wanaelewa, watu wa Kibondo watu wananifahamu sana. Nikaja nikafanywa vitu vibaya na watu wengi, nikalazwa hospitali. Yaani wasipendi kuhadisia, lakini nakumbuka napataga uchungu, yani wanapata uchungu, nasema hivi vitu ni sijui hata nisemeje. Baada ya hapo Nikajikuta niko hospitali, nikaugulia hospitali. Baada ya kutoka hospitali nikatafuta njia ya kwenda Mwanza, nilikuwa naishi Mwanza, watu wa Mwanza wananijua ukisema
Miaka 12, maanake miaka 12 umetoka nyumbani unaamua kwenda Mwanza, ni baada ya hilo tukio, kwa aibu, kwa uoga,
mimi mwenyewe ilikuwa ndoto yangu nifike Dar es Salaam. Kwa nini kabisa ilikuwa mdogo sana.
ukiwa na miaka 12, umri mdogo ujue.
Mdogo sana.
Sababu ni nini? Ugumu wa maisha nyumbani ama akili yako ilikuwa inakutuma kuelekea Dar es Salaam?
Mimi sijui hata nisemeje, yani baada ya babangu kufariki naona kama vile sijui kama nilipoteza. Alafu baada ya hapo, baada ya kuwa napenda hayo mambo ya kike, nilikuwa napenda vitu vizuri vizuri. Sasa nikimbizane sehemu vilipo, nende sehemu vilipo.
Kwa yule mzee dereva ndiye alikuwa mtu wa kwanza na akakuacha akakutelekeza sehemu ambayo ulifanyiwa vitendo hivyo ambavyo vilikuwa vibaya.
Kabisa kabisa, ndio siku hiyo niko nimenyoshwa bia zinaitwa Safari. Ikawa ndio mara kwanza kunywa na bia na kuingia kwenye shughuli hiyo.
Mara ya kwanza kunywa. Okay. Ukatoka sasa Kibondo,
Basi hadi Mwanza. Mwanza wananijua Igogo Mchafukoga pale, nimekaa miaka hiyo 20 iliyopita huko nyuma. Miaka 22 iliyopita huko nimeishi Igogo, wananifahamu sana. Nikawa sina pa kuishi. Nikafikia kituo cha polisi. Kituo cha polisi basi mwenyekiti, kanaishi kwa mwenyekiti Mzee Daudi pale Mchafukoga. Mzee Daudi sijui kama bado yupo sijui. Kwa Baba Raja pale Igogo. Baada ya hapo nikawa nafanya kazi kwa Mama Diki pale.
kazi gani?
Kazi ya saruni, nikajifunza mambo ya saruni na nini, lakini na kwenyewe nikawa maana sina maana navaa nguo za kike sana, navaa nguo za kike. Kwa hiyo watu wananifuata mle saruni, watu wanajaa umati, wanajaa nini nani. Auntie Aswanze, shoga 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 shoga, nafuatwa na watu na mimi nimevaa nguo za kike. Mimi nashukuru jeshi la polisi. Niko nanusurika kufa kwa ajili ya jeshi la polisi. Yaani kilichosababisha hadi nikaokoka, hadi mpaka leo namjua Mungu na bado niko hai. Polisi wana nafasi kubwa sana, wameninusuru na matukio makubwa ambayo yalikuwa ni ya kuniangamiza.
Kwa mpaka unafika Mwanza sasa pale, maanake tayari ushakuwa chronic, yani umejiingiza rasmi na hivyo vitendo. Wakati huo una miaka mingapi sasa hapo?
Sasa tuseme kwa miaka 16 sasa mpaka hapo.
Umri umeshasogea sogea kidogo.
Miaka 16 kwenda 18 kabisa hapa kwenda 18. Kwa nimetoka Mwanza. Nimetoka Mwanza nilikuwa na miaka 16, kwenye miaka 18 au 19. Nikaenda Arusha. Nikawa naishi Arusha sasa. Arusha.
Arusha nako ukawa unajishughulisha na nini?
Na haya mambo haya.
Sasa ina maana kuna watu wanakuwa wanakupa pesa ama unafanya biashara
Na kuna bar niko nafikia inaitwa Family Bar.
Arusha?
Arusha, si majengo si wapi pale. Mji Mwema si wapi, Family Bar. Hiyo bar inaitwa naikumbuka.
Kwa hiyo ilikuwa sasa ni kama kazi sasa ambayo inakuingizia kipato.
Yaani kajiingia sasa kipindi kile mambo haya hayapo. Kwa hiyo ukionekana unapewa pesa nyingi, ukikutana na mtu anakupa pesa nyingi, sasa bila nipi kuendelea na yale mambo sasa. Huko hapa fai Dar es Salaam ndo kuna hayo mambo mazuri yanafanyika, utapata inakuwa anapata hizo ruti za hivyo.
Connection. Ukawa unaambiwa sasa Dar es Salaam ndo kwenyewe.
Na kwenye kumbuka kipindi kile mwenye simu ni tajiri, zilikuwa simu hakuna simu zile ndogo ndogo, hata WhatsApp zilikuwa hakuna.
Hakuna. Kwa ukafunga safari sasa kuja Dar es Salaam.
Ya kuja Dar es Salaam kwa sababu niko nasikia ile nyimbo ya ile sijui alimbaje Feruzi ile. Stare sijui kitandani sijui ukimwi sijui na nini. Niliposikia ile nyimbo kunatajwa kwa Macheni. Mimi nilifika Ubungo nikasema na ndugu yangu anaishi kwa Macheni. Kumbe sina kaza kwa sababu nishasikia sifa za kwa Macheni, ukifika pale umefika. Na ndio sehemu ya mambo hayo sana.
Kupitia hiyo ngoma ya Feruzi.
Kwa hiyo niliposikia vile sasa watu wakawa na zile sifa nazipata kwa Macheni, ndio sehemu ya mambo hayo, mashoga wote pale ndio wanakusanyika. Kwa hiyo niliposikia hivyo mimi nikasema poa, nikasema moja kwa moja hadi Ubungo. Kufika Ubungo nikasema na ndugu yangu kwa Macheni sipajui. Ndio akanileta mpaka kwa Macheni. Nimekaa kama mwaka mmoja na nusu, nalala kwenye baa, nashinda kwenye baa. Nalala kwenye baa na kesha kwenye baa.
Eh bwana. Huna ndugu, huna jamaa.
Sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki. Msaada nimesaidiwa pale na wahudumu wa pale. Ndio wananisaidia kula. Usiku nafanya mambo hayo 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 kwa kuonewa, kwa kuazimishwa, kwa kupigwa. Ni Mungu. Naweza kusema ni Mungu.
Sasa maisha yapo kwa Macheni yalikuwa kuwa vipi? Yaani unajua unaponiambia kwamba nimeenda sehemu nimekaa, sina ndugu, sina jamaa, sina rafiki, sina nini. Maisha yako yalikuwa unayaendeshaje sasa na hizo biashara jinsi ulivyokuwa unazifanya?
Yaani nishakwambia niko nachukuliwa kama kuonewa. Kwa Kwa kifupi, tokana na udogo wangu niliokuwa nao na ubabe uliokuwepo pale kwa Macheni, niko naonewa. Niko naonewa. Na maana watu wanajua ni wengi sana, unakutana watu tofauti, niko naonewa. Upendo sipendi tutafanya.
Wakati unafika hapo sasa kwa Macheni, ulikutana na watu wa design yako ama wewe ndo pekee ulikopo uko hivyo?
Nilikutana nao ila na wao walinikataa.
Kwa nini wamekukataa?
Ile kuvaa nguo za kike sana kupitiliza, walinikataa. Wakasema kwamba watapigwa, watasomelewa, kwa hiyo walinikataa na wao.
Yaani wewe uliwakuta mashoga wa daa, lakini kuna namna ambavyo uliwazidi mpaka wao wenyewe wakaona huyu ametoka mkoa, lakini
Ehe, wakasema kwamba sasa hata kupita barabarani hawawezi, watazomelewa. Kwa hiyo walinikataa.
yaani wao walikuwa wanavaa, lakini wanavaa sehemu ya kazi, wewe unavaa muda wote,
Yaani hata kuvaa walikuwa wavae zaidi ya yupo Antikesi, alikuwa anaitwa Antikesi na mwingine alikuwa anaitwa Anti Rashidi. Au na wao walikuwa wanavaa, lakini wao ni usiku tu. Sasa mimi muda wote, iwe mchana iwe usiku.
iwe mchana. Sasa na mfano sasa mtu akija sasa akitaka mfano kukuchukua, yaani manake kwa wakati huo zilikuwepo mnaelewana gharama kwa kiasi gani, ama mnafanyaje fanyaje, yani inakuwaje kwaje mpaka ikawa kama biashara ambayo watu wanafanya?
Yaani sijui tena kuelezeje, kwa sababu hata kumbukumbu sina vizuri, kwa sababu mimi ni kwamba nilikuwa bado mdogo, na kwamba niko nachukua kama kuonea, mtu amenipa hajanipa basi
Okay. Na kudhulumu na kuonea.
unapigwa. Yani ni Mungu, ni Mungu tu. Nashukuru Mungu alionitoa. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu. Hiki ninachokiongea, hakuna mtu anaweza kazaa mtoto akamwona mtoto wake ni shoga akafurahi. Hakuna mtu anaweza kazaa mtoto wake akamwona ni jambazi akafurahi. Akamwona mtoto wake ni teja akafurahi. Yani kwa kweli Mungu tu, mimi namshukuru Mungu. Mimi namshukuru Mungu. Sina cha kusema, namshukuru Mungu. Yani nikisema niongee niliyoyapitia ni mengi sana, ambayo ni mengi. Afu haya mahojiano ya mwanzo na mwisho. Maana hivi vitu huwa vinaniletea uchungu ndani ya nafsi yangu, huwa vinaniumiza moyo wangu. Huwa sipendi kuviongelea, na uhakika na nilikuwa nimeshakwambia. Huwa vinaniumiza sana, sipendi kuviongelea, lakini kuna kitu Mungu akaniagiza kwamba niongee, kwa sababu kuna mtu anahitaji kupona. Kuna wengine wako nyuma yangu wanahitaji kupona.
Umekuwa kama shujaa kuzungumza haya, na mimi pia nakupa hongera, na pengine Mungu amekupoint kuwa kama balozi kwa ajili ya kuokoa wimbi kubwa la vijana, kwa sababu kwa maisha ya sasa hivi kumekuwepo kuna vijana wengi sana wanaingia huko, wengine kwa kutaka, wengine kwa kulazimishwa, wengine kwa sababu tofauti tofauti, wengine tamaa, kila mmoja anakuwa na sababu yake. Lakini wewe umepata ujasiri wa kuzungumza ama kuzungumzia vitendo hivyo kwa niaba ya kuelimisha watu watoke huko. Kwa hivyo hiyo mimi nikupe kwanza hongera na nizidi kukuombea kwa Mungu uendelee kuwa na moyo kama huo, lakini pia Mungu azidi kukupa ujasiri wa kuzungumza kwa sababu sio rahisi na kwa sababu wapo watu walioacha, lakini wengine wanaogopa kuongea, wengine wanashindwa. Ni kwa sababu labda Mungu hajataka kuwatumia wao, ameamua kukutumia wewe uwe kama balozi katika kazi yake hiyo ambayo amekupa sasa hivi, ni mtumishi wa Mungu kama ambavyo unasema. Kwa hivyo mimi nikutie moyo kwamba sawa inaumiza, lakini hiyo ndio changamoto ya kazi hiyo ya Mungu ambayo wewe umeichagua na ndio ambayo wewe unaiishi sasa hivi. Kwa hivyo mimi nikutie moyo kwamba hata kama inaumiza, lakini ili wengine wapone na wewe upone, inabidi uzungumze.
Amina, amina.
Okay. Kuna wakati sasa uliniambia ilifikia hatua vitu vimekithiri zaidi mpaka kufungishwa ndoa. Hii story ilikuwaje?
Amina. Sasa yani baada ya kuwa hivyo sasa nikatafuta nyumba na mimi nikaa na kwangu, nyumba za kota hizo za hapa Magomeni, nikawa naishi hapo. Basi nikatoka hapo nikawa niko Zanzibar, nikatoka Zanzibar nikawa niko Tanga, nikawa nimemaliza maliza mikoa, umenielewa? Maana niko nacheza show hizi za kucheza za kushindana kucheza na makundi ya wela wela wale kanga moja, nashindana nao kucheza, kuna siku za viingilio. Kwa hiyo nikapata kazi ya kucheza show.
Okay.
Kwa hiyo nikawa niko kwangu, nikaanza kukaa vizuri, nikapenda sasa ile maisha sana. Kwa sababu kipindi kile sina kipato, kwa kipindi sasa cha mbele kama nimeshapata kipato. Kwa hiyo ina maana nikazidi kupenda ile mambo sana.
No.
Maana kuyapenda nikajibadilisha sasa zaidi. Kutoboa masikio, sio kama mnanielewa.
Yaani nikajibadilisha, nikaanza kuvaa mawigi, malesi wigi, nikaanza kubandika kucha, nikaanza kuweka kope, nikaanza kusuka nywele, nikaanza kupiga ma makeup, nikaanza kujibadilisha, kanua maziwa ya bandia, nikawa nabandika maziwa mwishoni, nikachoma mpaka zile sindano, nikawa napenda hayo mambo. Sasa ni kwa kujitambua, ambao lile wingu kuna sindano nachoma maziwa yanakuwa makubwa hivi, anavimba naimuka.
Sindano zipi hizo ulizochoma? Okay. Maanake sasa hapo ulifikia hatua ambayo hata mtu anaweza akakutana nawe kwa mara ya kwanza asijue kama huyu ni mwanaume.
Huwezi kanijua. Nikaanza kumeza vidonge vya kuwa mweupe, yani nikajitengeneza.
Okay.
Alafu kuna kitu ambao umekiongea, siamini kama kuna mtu kwenye ushoga ana amani. Hata kama una hela, amani hakuna. Nisikilize mimi, wale wote waliokuwepo kule wanajuta, ila wanatoka vipi?
Kweli. Hawa wanaojitangaza mitandaoni wanaonekana wana hela, wanafurahia maisha, ina maana hakuna amani.
Akikaa peke yake anajuta, hakuna anafurahia jehanamu. Sisi wote hatujui tutaenda wapi, lakini hakuna kitu ambacho kinachokuthibitishia 100% kwamba wewe ukifa uko jehanamu afu kawa na amani. Hawanaga amani, wanahitaji kutoka. Wanatokaje? Kutoka kule sio kitu chepesi. Kutoka kule, yani sijui hata niseme mtu kama amechomoka kwenye nini, kwenye mdomo wa mamba sijui au wa simba sijui hata nikwambieje. Wanatamani. Mimi najua vile vile, mimi hadi sasa huwa nafanya nani yangu mizunguko yangu kwa ajili ya kuwazungukia. Hakuna anaotamani kubaki, hawataweza kubadilika. Mimi nikisema eti nimeokoka ngoja niwatenge, kweli sionanagi nao, kweli sina makundi ya kusema tawakuta, lakini kuna umoja mmoja naweza nikampata, ila wote hawatamani. Hivyo unajua kuumbwa mwanaume alafu nakufa bila hata mtoto,
Inauma.
eh?
Inaumiza.
Hivyo unajua kuumbwa mwanaume alafu napenda mwanaume mwenzio, hata akikukosea huwezi kugombana naye mbele za watu, hata akikuibia. Wanaumia, wana maumivu makubwa, wamezungukwa na wingu la shetani, hawajui wanaweza wakatoka vipi. Umeelewa? Kwa hiyo yani mimi ndo nimekwambia kwamba hakuna aliokuwemo anaotamani kubaki kule, lakini wanatokaje? Mimi mpaka sasa hivi kuna watu karibu 6 wameshatoka kupitia ushuhuda huu na utoa,
Okay, hongera sana.
ila tuwafikie vipi? Kunahitaji kazi. Tukitaka baraka, tukitaka kubarikiwa, tukitaka matunda, tuwafikie watu wenye dhambi, tusiwatenge. Huwezi ukajua tabia za mwizi bila kuwa mwizi, lazima uwe mwizi. Huwezi ukajua tabia za mvuta bangi kwamba bangi kutoka ni vigumu bila kuwa mvuta bangi au bila kupitia kwenye mvuta bangi. Na huwezi ukawa ukajua habari za shoga bila kupitia ushoga ukajua maisha ya mle. Hawatamani kubaki. Kilichoharibu kwa sasa sio lazima shoga sasa hivi avae nguo za kike. Wengi unaona kabisa wanafamilia wengine wako hivi na bado wanajihusisha na mambo hayo. Kwa hiyo tunahitaji elimu, na elimu sio kazi ya serikali. Hii ni kazi ya dini. Dini zote zishikamane nafasi yake, tuweze kuokoa jamii yetu, tuweze kuokoa vijana wetu, tuweze kuokoa yani jamii yetu.
Okay.
Hii sio kazi ya serikali kwamba serikali itakuja itawapiga, itamjuaje? Lakini utakavyotoa neno la Mungu, utakavyotoa neno la Mungu, ukaongea kwa hisia kwamba hiki kitu kiko 1 2 3, kuna kitu Mungu ameduweka ndani ya nafsi yetu. Nafsi inakuhukumu. Unaanza kukaa tu nasema nimekutana na mtu fulani hivi amenihubiria 1 2 3, lakini ni kweli. Mimi mama muuza mboga ndo ameniokoa mpaka sasa hivi, akanitoa huko akanipa neno, ndo alinipa neno. Lile neno nilikuwa natembea nalo kila siku mpaka nikaamua maamuzi ya kuokoka.
Mama muuza mboga tu.
Muuza mboga kabisa, alikuwa ananiuzia mboga nyumbani kwangu, anapita Namtukana, naambia we Yesu anakupenda, namtukana mama, matusi makubwa ya kumzalilisha, matusi ya nguoni. Maana nilikuwa na matusi makubwa. Nilikuwa na matusi kiasi, nilikuwa hata na kesi 10 20 kwa ajili ya matusi kutukana watu. Nilikuwa na matusi makubwa sana.